Bana, mambo vipi? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kutazama video hii na kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kuangalia na kutazama au kupata kila tukio ambalo litakuwa linapandishwa kwenye video hii. Kila trends ambazo unazijua wewe basi unaweza ukazipata hapa. Muda mfupi uliopita kulikuwa kuna conference ambayo imeitishwa na Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wake mkuu ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwenye conference hii ya waandishi wa habari ambayo imeitishwa, moja kati ya jambo kubwa ambalo amelizungumzia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi ni pamoja na mauaji na taarifa kuhusu mauaji ya moja kati ya wajumbe wa kamati kuu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Bwana Ali Kibao, na amezungumzia kwa upande wa taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikienea kupitia mitandao ya kijamii. Tunajua kwamba kuna taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikienea, ambazo zimekuwa zikipakazwa, ambazo zimekuwa zikitapakazwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha bwana kifo cha marehemu Kibao, na hii ni kwa sababu ya aina ya kifo ambayo imetokea na aina ya watu ambao walikuja kumchukua mule. Lakini pia ukizingatia sasa hivi ni wakati ambao watu wengi wanagombania madaraka pengine kwa namna moja au nyingine, lakini pia ni wakati wa kampeni, si ndio bwana? Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Emmanuel Nchimbi ni pamoja na kusambaa kwa taarifa ya kwamba waliohusika na mauaji ya Ali Kibao ni watu kutoka Chadema. Kuna baadhi ya peji mitandaoni zimezungumzia kuhusu hilo kwamba waliohusika ni watu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani wenzake na Ali Kibao. Lakini kwa upande wake anasema kwamba kuna taarifa kwamba ndani ya Chadema kuna mgogoro mkubwa, alafu inasemekana kwamba Mbowe naye ni mtuhumiwa wa mauaji haya. Lakini kwa upande wake Nchimbi anasema kwamba mimi mtu akiniambia Mbowe anahusika na utekaji nitamwambia sio kweli, na dhamira yangu imenihakikishia kwamba sioni sura ya mtekaji nikimtazama Mbowe. Na anasema kwamba siku za hivi karibuni alikuwa amekaa na Mbowe na alimtazama machoni, kwa sababu yeye amesoma psychology, kwa hivyo alimtazama machoni wakati Mbowe anazungumzia swala la mauaji ya Bwana Ali Kibao na aliona kwamba anamaanisha. Lakini pia kuna peji zingine zilikuwa zinazungumza kwamba inawezekana John Mnyika ambaye pia ni moja ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo anahusika pengine kwa namna moja au nyingine na mauaji ya Ali Kibao. Lakini anasema kwamba Mbowe, John Mnyika ni muoga, anaogopa hata panya, anawezaje kuhusika na mauaji ya mtu kama Ali Kibao au mauaji ya binadamu wakati ni mtu ambaye anaogopa panya? Na akawahakikishia kwamba kama hamuamini, siku moja kwenye conference nyie bebeni panya alafu wekeni mbele ya Mnyika muone kama anaweza kustahimili. Hayo yalikuwa ni maneno ya Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa CCM. Ndiyo bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na haya ambayo yameongelewa na Emmanuel Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Mapinduzi CCM? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kubonyeza alama ya subscribe. Usisahau kutia comment yako hapo chini.